The table.
Viongozi wa kidini wamepinga vikali mswada wa fedha unaopendekeza kuongeza ushuru katika bidhaa muhimu kama vile vyakula. Akizungumza mjini Eldoret kwenye kaunti ya Uasin Gishu, Sheikh Abubakar Bin amelalamika kwamba tayari wananchi wamesakamwa na hali ngumu ya kimaisha. Katibu mwandamizi Sheikh Mohamed Abdul Kadir amewaonya viongozi dhidi ya kuwalaghai wananchi, akisema kwamba Wakenya wengi hawawezi kumudu gharama ya chakula. Kwa pamoja wameomba pia wabunge kutopitisha mswada huo.
Huyu itakwenda huyu ya Kikalenjin, ya Kikalenjin. Tunawaambia wabunge wawajibike, wasome mswada vizuri, mapendekezo vizuri, wajaribu kuona namna gani watamsaidia mwananchi. Mzigo umekuwa mkubwa kwa mwananchi, hasa katika pendekezo lililopendekezwa kwa kuwa mkate utaongezwa kodi ya shilingi 16. Ni kumaanisha mkate yule Wanjiku alikuwa akinunua shilingi 60 itakuwa ni 76 ama 74. Hili ni kumwangamiza Wanjiku. Hiki ni chakula cha chini sana ambacho ni kila mtu anatumia. Wakizungumzia mambo ya magari, magari ni wachache ambao kwamba wanakuwa wanayo.
Ikiwa huyu hustler utaweza kumweka kwenye tight corner, hata sio Waswahili sema hata yule paka ukimtia kwa rumu ukimchapa tu anakuzungukia anakuwa kama chui. Kwa hivyo na huyu mwananchi tukiweza kumkazia maisha yake, wakiweza kutukazia sisi kama wananchi na sisi kama viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini letu kubwa, our coexist ni kuweka peace and security. Kwa hivyo na peace security moja inakuja ni kurahisisha chakula kuwa ni very cheap na inakuwa availability inakuwa rahisi. Lakini chakula ikiwa ghali, basi na maisha pia inakuwa ni hali ya juu na inakuwa ni ngumu kwetu.
Wakati huo huo, wafanyabiashara mjini Kakamega wamelalamikia uamuzi wa serikali kuongeza ushuru katika baadhi